Kwa majina naitwa Ali Makame. Tuna aina za samaki ni nyingi tulizokuja nazo. Tuna aina za samaki waliokuwa live na frozen.
Tunaweza kuwaona hao, maana naona kuna aina hapo kama mbili sijui tatu zina rangi tofauti tofauti.
Yeah, unaweza ukaziona.
Tunaweza
Huyu anaitwa kambakochi kwa Kiswahili, kwa Kizungu anaitwa lobster.
Ehe. Aha, okay.
Robusta ne.
Sasa huyu hebu ukimgeuza hivi waweze kumwehe, miguu iko wapi hapo?
Usimshike usio.
Mikono iko wapi?
Yaani ukisema ni miguu ni hapa. Yaani miguu ndio jamii ya mikono, hapa macho yake ni hapa, mdomo ni huo huku.
Ehe. Ehe. Hapo ndo penye mdomo.
Huu ndo ni mdomo, ina maana huku ni nyuma.
Huu ni mkia.
Huu ni mkia, ina maana huyu anaenda kwa kutumia hivi, sio huku.
Na nyama hasa hapo iko wapi?
Nyama yake ni hii hapa, unaanza kifuani mpaka hapa.
Ehe. Eh.
Hii ndo nyama. Ina maana huku kwengine ina maana hana nyama.
Akihitaji kujilinda anatumia miguu hiyo, mikono au hizi antena?
Kujilinda ni hii hapa. Ina maana kama unavyomuona anavyopiga, ina maana ana asili kama kuruka. Akikaa akifanya pap, ina maana hata kija, yani wewe kama hujamshika vizuri kwenye maji. Kama hivi sijamshika vizuri akifanya pap, lazima nitajichana kutokana na hii miba ndo silaha yake. Na samaki mkubwa akitaka kumzuru, huyu anakuwa anajifunga kama hivi. Inakuwa hawezi kwa sababu kote ni ana magamba. Ina maana akimgusa anamuona ni mgumu, hawezi kumzuru. Ila ndo akimwachia hivi akibanwa huku inakuwa anamweza kumwasili.
Inakuwa rahisi yeye kupata madhara. Na hawa wako aina ngapi?
Hawa wapo kwa majina ni wapo aina kama tatu. Kuna hii jamii ya muanzi, kuna jamii ya kaki na jamii ya moto. Lakini ni wote lobster au kambakochi.
Anaonekana kama kuna sehemu za mikono hii hazipo. Hii ni stage ya ukuaji ama ndo purukushani zile za baharini?
Hii inakuwa purukushani, lakini akifikia hatua ya stage ya ukuaji anakuwa anavua ile gamba la juu. Linakuwa linavuka, anakuwa mlaini kabisa. Ndani ya wiki mbili hadi mwezi ndipo anapata gamba jingine, anakuwa anapata nguvu.
Na uhai wake unaweza kuwa wa muda gani?
Kwa nchi kavu kama hivi naweza nikamweka hapo sehemu sio na joto, sio na joto kali. Ndani ya masaa 48 anaishi bila wasiwasi. Ila kwa sehemu kuna joto kali hawezi kuhimili sana.
Kilo moja inauzwa shilingi ngapi?
Kilo moja kwa sasa hivi 150,000.
Kilo moja ya kamba kochi.
Kilo moja ya kamba kochi akiwa live, akiwa amekufa thamani inashuka kidogo.
Eh?
Inakuwa 40,000, 45.
Na wanakuwa wangapi hawa?
Hawa wanakuwa wawili, kama nilomshika hapa ni gramu 500.
Kwa hiyo wawili ina maana ndio unapata kilo moja ya samaki kamba kochi.
Wawili ni kilo.
Namna ya kumpika huyu, nimemnunua sokoni, naenda kuanzia wapi?
Kuanzia kwa sababu kwa wewe itakuwa utashindwa.
Naanza kutoa mikono.
Nadhani umpate mtu unaanza kutoa, yani huyo unamvunja ile gamba. Kama unaweza ukamshika hivi, unamvua hapa anatoka. Inakuwa hili linatoka na baki na kiwiliwili. Ina maana utatoa hii kama unavyoona, unatoa na hili linavuka, inabaki hii nyama. Ndio kwa ajili ya kupika.
Aha, kwa hiyo huwezi ukamdumbukiza kama alivyo, ukamchemsha, ukatafuna tafuna mpaka hiyo miguu yote na mikono.
Unaweza kumchemsha, haiwezekani. Utakulaje sasa? Haiwezi kula kama.
Nimeona hapa una aina nyingine. Hawa nao wana tumewazoea kuwaita kaa, sasa sijui ni
Hawa wanaitwa, sasa ni kaa au crabs.
Aha.
Hawa nao ni vile vile. Katika ukuaji wao nao ni vile vile yani. Anakuwa anavua gamba hili. Anakuwa mwepesi kabisa. Ndio stage yake ya ukuaji, na ukitaka kumla naye kama vile vile. Hii nyama yake pa kifuani pamoja na haya tu.
Na hawa kilo moja wanaingia wangapi?
Huko juu kilo moja ni wawili. Au unavyomuona gramu 500 na wale pale gramu 500, maana wawili ni kilo
Na bei yake inakuwa shilingi ngapi?
16,000.
Walaji hasa wa hawa kaa na hao kamba kochi ni kina nani?
Ni wageni yani, soko sana lipo China.
Ina maana sisi wa Tanzania hatuwezi siku moja tukapika nyumbani tukala na watoto?
Kwa Mswahili, yani kwa sisi Waswahili kutoa 150,000 au 40,000, samaki yenyewe akiangalia kwamba nyama yenyewe ni ndogo, vigumu sana. Yani sijui msheshi, labda ende kwa mganga.
Familia ya watu 6, 7.
Kwanza nahisi na familia yetu kwamba ni kubwa vile vile. Kwa yani hadi wale pale wale familia watu 6 7 At least tupate kilo 3, kilo 4.
Na kawaida kwani kunakuwa zile bei za wazawa wa ndani na zile bei za nje? Kwenye upande wa kambakochi si hivyo?
Ni hivyo hivyo, kwa sababu bei anakuzia mvuvi ile pale inaweza kafika 60,000, 70,000. Gharama usafirishaji wa shamba inakuwa ni ya kwako wewe mwenyewe. Ina maana mpaka afike mjini tayari ushakosti kama 20,000, 30,000. Kwa hiyo utaangalia pale ndo inafika laki au 90,000. Sasa utamuuzaje naye kidogo upate faida? Ndo ashangaa afika laki 40, laki 50.
Kwenye feri zetu hizi tukienda tunaweza kukuta hawa kaa pamoja na
Wanapatikana kwa wingi sana.
Na kwa bei at least imepoa.
Inategemea na siku, kwa sababu hawa wadudu inategemea na siku itavyoamka, kwamba wanunuzi kwa siku wameamka na bei gani, kwamba hii bei sio maximum unakuta bei hiyo hamna.
Kwa hiyo kuna wakati inapanda na kuna wakati inashuka.
Inakuwa inapanda na inashuka.
Umeniambia kwamba nyinyi ni kiwanda na kazi yenu kubwa hasa ni kuchakata samaki.
Samaki.
Kwa siku mnaweza mkawa na mzigo wa kiasi gani?
Kama wa samaki, Samaki zote nafika hata tani 2 au tani 3.
Wa samaki tu kwa ujumla, samaki zote. Na soko lenu hasa ni ndani au ni kwa ajili ya kuuza nje?
Tuna nje, yani Uganda, Kenya, China, Rwanda, Zambia, Malawi, kote huko tunapeleka.
Na kiwanda hiki kiko Dar es Salaam?
Tuna export. Kipo Dar es Salaam, nje ya mji kidogo, sehemu moja inaitwa Vikindu.
Uko Vikindu.
Vikindu Madafu pale.
Ukishuka Vikindu Madafu.
Ukishuka mkono wa kushoto.
Kuna wengine wanakuwa na kiwanda lakini anaweza kuwauzia wamama ambao wanakaanga, watu wa mahoteli, watu wa migahawa. Kwenu nyinyi inakuwaje?
Kwetu sisi ipo kwa sababu tuna bucha kabisa kwa ajili ya reja reja kama walivyosema kwamba hadi mtu wa chini ili apate naye kukizi mahitaji. Tunalo duka pale tunauza kwa ajili ya reja reja.
Na hasa mnauza samaki gani kwenye maduka yenu?
Kila aina ya samaki unamjua wewe wanapatikana.
Ukija unamkuta, ukitaka changu, ukitaka kibua.
Wote. Na tunao hapa. Waliokuwa frozen, hawa live frozen ndo kama tunao wengi.
Basi mimi nikukaribishe kwa namba ya simu. Namba zenu za simu.
Kwa namba zetu za simu 0688 11 32 52.
Basi mimi nikushukuru.
Asante, karibu sana.
Asante.
Haya.